Yako.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin.
Dakika 90 bao 4.
Dakika 90 bao 4, nasema kwanza inabidi waende wakasali, wakitoka pale wakashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ilikuwa hata 10 zingefika. Hata 10 zingefika. Hata 10 leo zingefika. Unaona? Hata 10 zingefika, lakini
Kwa tumeshinda ushindi mchache.
ushindi ule Yanga Afrika sasa hivi ule ushindi wa goli 4 kwangu mimi naona kama chocolate tu. Yani kama chocolate. Yani ni kawaida. Lakini kwanza la kwanza nipongeze wachezaji kwa kucheza vizuri kwa kiwango kikubwa, wamejituma, wamepambana. Nipongeze benchi la ufundi, unaona bana, akiongoza na kocha, mimi simuhitaji jina siliwezi. Make nisiwe nafiki. Make South Africa yule. Nipongeze viongozi na mashabiki na wanachama waliojitokeza wote uwanjani kwenda kuisupport Yanga Afrika. Kweli tumepata ushindi mnono na tumeiona ile Yanga ambayo kitofauti. Unajua Yanga hii mimi nakwambia ina utofauti mkubwa na Gamondi. Yanga hii ina utofauti mkubwa na Yanga Gamondi. Wewe chukua maneno yangu.
Yanga hii ni ya moto.
Yanga hii inakuwa isikiki, afu Yanga hii kama mbwa koko wa Kisaka. Yaani ukawapokonya mpira wanakuja kama kumbikumbi. Alafu wakitoka wanatoka kwa spidi. Unajua Yanga Gamondi ilikuwa inapiga zile touch. Unaelewa? Kitaratibu twende, inasakanya. Kitaratibu hamisha huku njoo huku. Lakini Yanga hii ina utofauti. Ukipokwa mpira, spidi inaongezeka pale kama fighter zile ndege za kijeshi hizi ambayo inapigwa huku, inapigwa huku, inapigwa huku, inapigwa hapa, inawekwa hapa, twende kazi. Yaani pasi 8, pasi 10 mko golini, pasi 3 mko golini kwa spidi mno. Alafu mkipokwa mpira mnakaba, mnaanzia kule juu. Na ndio maana nikakwambia Yanga hii ikicheza, mimi nilikwambia tabiri wangu ya mwisho nilisema Yanga hii ikicheza mechi 5 mfululizo, Yanga hii watakataa kucheza na sisi timu zote za ligi kuu Tanzania.
Unaona kuna baadhi ya timu zikisusa.
Watasusa wa kwanza Simba. Wa kwanza atakuwa wazee wa kunya. Wa kwanza ni wazee wa kunya ndio watasusa kucheza na sisi. Mimi nakwambia mwezi wa 10 sio mbali. Uhai tu. Na afu baya wenyewe sasa wameweka mwezi wa 10. Yanga ndio inazidi kufanyaje? Kupanda kiwango na inazidi kuingia katika mfumo vizuri, wachezaji kuzoeana, pattern zile zinaweka sawa sawa. Hiyo mwezi wa 10 mimi nakwambia Simba asipokuja na chupi 859 50 ataalisha pale kwa Mkapa. Mimi nakwambia akituvalia bikini Simba, mimi nakwambia anaenda kufa pale. Mimi nakwambia hii Simba inabidi atuvalie chupi 259 80, lakini akisema mimi leo navaa kijola, navaa na bikini kanga moja ndembe ndembe, mimi nakwambia atakunya bila kuambiwa kunya.
Albert Kangwanda.
Fundi mmoja wa mpira huyo baba tumuuzi labda bilioni 30 anaenda Real Madrid. Huyo Kangwanda, afu kuna Zakwani. Unajua Yanga yani kama ingekuwa unaweza kukata mkataba usife mtu, mimi nisingekufa, ningekata mkataba hata ningeuza maeneo yangu yote nisife, niendelee kuiangalia Yanga tu. Yanga Mungu, mimi nakwambia. Yaani kama ilikuwa una uwezo kuzuia kifo usikipate, yani burudani raha. Mimi nakwambia, mimi ningeuza mashamba, ningeuza nyumba, ningeuza vibanda, viwanja, nikaenda kutoa hela nisife mapema, yani niendelee kuiangalia Yanga maisha yangu yote. Kwa sababu Yanga sasa hivi mimi nina pesa shehe. Yanga sasa hivi yani nikifika tu yani na nawili kula sitaki sasa hivi. Yani Yanga inanipa raha. Unaona kitambi kinazidi kuongezeka, mafulana sasa hivi inabidi yatoke Ulaya aje huku. Nguo zangu zote sasa hivi inabidi zitoke Ulaya. Hivi bwana. Hivi Yanga ile kwanza Zekwani. Huku pembeni kuna Kangwanda. Hapa katikati Mudathir Yahya. Alafu mwenzie nani Max Nzengeli. Bado magari mengine yako nje kina Aziz Ki. Ai, hapa katikati akina Don Ngoma. Ai, tule yule Benzema wa nani wa Ulaya, Benzema yule. Karibu Benzema kaja Tanzania hapa. Ndugu yangu Yanga hii asipotoka mtu kifadula mimi sijui.
Mbele kuna Peter Kipande.
Unaona bana. Sasa Mani kazi yake ni kufunga magoli, mtakubali nyie. Na VAR yenu mbovu hiyo, mtakubali nyie. Amaka sisi hatuna haja kulia kama anavyolia magoli. Sisi hatuna haja. Yeye analia kadi nyekundu, wachezaji wake wao wamezoea kucheza karate. Kwa sababu wenyewe wanapigana pale Msimbazi. Utakosa wachezaji watakuwa na nidhamu. Unaona sisi hapa tulivyokuwa na nidhamu. Peter Sashaman kaweka goli offside, referee Lanzimeni amesema offside. Aya, inakuja mwingine anaweka tena amesema offside. Sisi hatulilii magoli. Umeelewa vizuri? Hatulilii magoli kama yule wa Simba. Magoli wa Simba analilia. Analia na kadi nyekundu. Wachezaji wake wamekuwa shokusugi. Wanaruka hewani wamekuwa ninja. Umeelewa vizuri? Uliwahi kuangalia picha shukushugi au inji la mau?
Umeelewa vizuri? Yaani yani ile kwa, umeelewa vizuri? Ndio wachezaji wa Simba. Sasa mechi ya kwanza kadi nyekundu, mechi ya pili kadi nyekundu. Wakitimia mechi 10, wachezaji 10 wote kadi nyekundu. Kila mechi hakosi kadi nyekundu. Mechi na zingine mimi nakwambia VAR itafanya kazi tena. Sisi tunyimwe tu magoli. Tuko wazi tu. Kwa sababu kufunga si wako wengi, wala wamempania Shashamane asifunge magoli. Magoli yake waendelee kukataa. Waendelee kukataa, sisi tunawatuma waendelee kukataa. Lakini la msingi
Lakini mwamuzi ameamua ilikuwa offside.
tunaridhika na maamuzi yake alichokiamua, mwache akiamue. Sikaamua kaona yeye alichokiona. Sasa sisi hatuna noma, hatuna matatizo, waache. Umeelewa? Shashamane mimi nakwambia ndio mfungaji bora wa Tanzania, ligi kuu ya Tanzania. Yule pa mchezaji bwana, hebu niambie wewe, timu zote zina mafuadi gani? Zina mafuadi gani yule Peter Osimhen? Peter Osimhen aliotoka Uzalamuni nani?
Hujamuona tena Dumbia.
Yule Dumbia? Nikwambia mie. Yule pale wewe hujui Mangungu unajua kanchukua wapi yule? Unajua Mangungu kanchukua wapi?
Kamtoa
Wewe hujui. Mangungu yule mchezaji Dumbia alikoenda kumchukua kaenda Kilwa Pande ndo kaenda kumchukua yule. Kaja naye pale wamemsainisha mkataba miaka 2, Mangungu achukua mgao wake na mwingine sijui Mo sijui kachukua mgao wake.
Anatokea Mali bwana.
Anatokea wapi? Wapi anakotokea?
Anatokea Mali.
Taja mchi wapi?
Mali.
Mali bwana, wewe mchezaji anaweza kutokea yule bwana wewe kusikia kuna mchezaji anaitwa Dumbia kule Mali. Wewe unamwona Diarra yule aliyotokea Mali. Anamweka mchezaji kutoka Ulaya, timu ya taifa. She.
Diarra leo amepoteza clean sheet yake ya pili.
Ile mimi ni uma, natamani kulia. Boka namwambia mpira utoboi. Mpira utoboi. Mpira utoboi. Unapokuwa wewe umeweka ukuta, mpira utoboi. Unaona mchezaji wa Coast yule, umempiga wapi mpira? Kakubali kwa kuona nini? Na tumbo. Mwingine akakubali kwa kuona nini? Na kichwa. Mpira ui. Hakuna aliyopigwa mpira wakafa. Mpira utoboi. Kama umecheza mpira, chochote unachotaka kufanya wewe okoa tu, ukija utapata maumivu ya pale pale, utatibiwa sawa. Lakini sasa Boka umepanga ukuta. Wewe ndo nafasi ya mwisho. Unapiga mpira, inapigwa faulo kule. Wewe unachokifanya wewe unakataa kwa mtindo huu. Na wakati mpira wenyewe sasa unakuja hapa hapa, yani unauona huu. Sasa ile pale kanyima Diarra kisiti, na Diarra hapendi kufungwa na akakasirika kweli kweli, ila akashindwa tu kuongea kusema ukweli. Unajua Yanga unaweza ukalala na mke wako ikawa unaiota ndotoni. Yani nilichokiona. Yanga unaweza kulala na mkeo ukawa unaiotea Yanga tu za kwani. Unaona Peter Shalulile, Shashamane, unakuja hapa Mudathir haya. Unaona bana. Yaani ukienda kwa Kangwanda, yani unakuta kamba. We, shabiki wa Simba wote yule. Kama yupo anayempenda Kangwanda mwambie aje hapa. Mwambie aje. Anampendaje? Unampendaje? Mtu anakuchukulia mkeo, unampendaje? Inawezekana hiyo? Haiwezekani. Bwana, sisi tuache tupate burudani. Simba wanachokifanya wao waache walumbane. Inaongopea ile goli mbili mbili walizopata zile. Inaongopea ile nguvu ya soda ile. Ukifungua unasikia psss. Umeelewa vizuri? Wanaenda kucheza na Singida achekeshi. Wakitoka hapo wanacheza na Azam. Azam bana, ubaya ubayani. Mimi nakwambia Simba mechi hizi tano hizi hakivuka salama bila kusuluhu na bila kufungwa. Mimi nakwambia shabiki wa Simba haja achukue 50,000. Mechi tano Simba.
Mechi tano.
Mechi tano hizi. Sikacheza mbili mpaka sasa hivi. Hizi tano akavuka salama bila kusuluhu na bila kufungwa. Shabiki wa Simba itunze hii. Unikabe kweli kweli. Aje achukue shilingi 50,000 shabiki wa Simba akivuka mechi tano bila kusuluhu na kufungwa.
Shabiki yupo hapa, shabiki wa Simba hapa.
Mimi namsikia.
Unaona? Yupo eh?
Yupo hapa.
Bwana angalia nitapiga na radi hapa. Nitapiga na radi hapa. Nitapiga na radi.
Huyu yupo hapa.
Nisikilize vizuri.
Ehe.
Mimi in short niseme tu yupo sahihi.
Unamsikia?
Yupo sahihi.
Unamsikia?
Kwa 50,000 utaki, aye kwa shabiki
Yaani
Sio
mmoja.
50,000 yake niseme ukweli tu.
kwamba itani, anajua ya moto.
Yaani tu tuchukulie tu masiala.
Anajua ya moto.
Hizo mechi tano zenyewe nyingi hazifiki.
Unamsikia? Unamsikia?
Mechi ya tatu tu majibu.
Unamsikia?
Mimi sina kwambia tuongee ukweli.
Yaani ya tano. Ai bwana kasha kubali. Kasha kubali, ndio maana nakwambia wewe tulia, kwa sababu unajua mimi nakwambia siku zote viongozi wa Simba wanaokosea wanachama wao, na mimi nadili na wao mainfluencer wa Simba.
Mimi shukrani sana.
Umeelewa vizuri? Wapelekee. Mimi nakwambia
Mechi tano mnyama
yaani mechi tano akishinda zote 50,000 na muhusu aliotoka hapa.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nasema kitu kimoja tu.
Tutamsindikiza sisi.
Yaani leo naenda kulala na mama watoto raha.